Kuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi. Jumaidi atakuja katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau Samson Charles ambaye tutaungana naye hapo baadaye katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameagiza kutaifishwa kwa magari na boti ambazo zitabainika kusafirishia wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyume na sheria, na kwa wale ambao watajitokeza kuwalipia faini nao wachukuliwe hatua za kisheria. Wakati huo huo, wa Mwigulu Nchemba amesema vitambulisho vinavyotolewa na mamlaka ya NIDA vitasaidia utoaji wa leseni mbalimbali hapa nchini. Taarifa hii ya Oliver Nyeriga panua zaidi.
Kama leseni inatolewa na idara nyingine, idara nyingine inaweza leseni ya kuendesha gari kwa mfano, kama inatolewa na idara nyingine, idara nyingine inaweza ikatoa leseni kwa mtu ambaye kazi anazozifanya hapa hazijulikani. Inaweza ikawa ni uhalifu tu, kwa watu wakapewa leseni wakapata na gari ya kuendea kwenye ujambazi. Lakini anaweza akapewa pia, kumbe anafanya shuttling ya madawa tu. Anaweza akapewa pia, kumbe taarifa za uraia wake zina matatizo. Hiyo utaona kwamba kuna sura ya swala la kiusalama ambalo tunapo harmonize, tunapoweka zile katika eneo moja, itarahisisha utaratibu wa kujua nani ni nani. Lakini pia tunataka hata leseni hizi watu na hilo wote, kwa sababu wanahabari mna habari nyingi tu hizo. Hata hilo Mheshimiwa Rais pia alishalitolea maelekezo kwamba haiwezekani mtu kila leo yeye anafanya makosa ya barabarani alafu anaendelea kuwa na leseni. Anaendelea kwa sababu leseni upatikanaji wake unapatikana kwingine.
Na katika taarifa nyingine, hospitali ya taifa ya Muhimbili inaendelea na jitihada za uchunguzi kubaini endapo upo uwezekano wa kuwatenganisha watoto wawili waliozaliwa wakiwa wameungana, ambapo uchunguzi umebaini kuwa wanatumia moyo mmoja na ini. Mwanahabari wetu Louis Joseph anayo taarifa zaidi.
Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuwatazama watoto hao ambao wamehifadhiwa katika chumba maalum cha uangalizi. Watoto hao walizaliwa Julai 21 mwaka huu katika kituo cha afya cha Berege kilichopo kijiji cha Chambele mkoani Morogoro, wakiwa wameungana sehemu ya kifua na tumbo na kisha kufikishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili Julai 24 kwa uchunguzi zaidi, ambapo imebainika kuwa zoezi la upasuaji linaweza kuhitaji madaktari bingwa 11 wenye taaluma mbalimbali. Daktari bingwa wa upasuaji wa watoto Muhimbili, Dr. Zaituni Bakari amesema kipimo cha CT scan kimeonyesha kuna mambo mengi ya kutenganisha kwa watoto hao, ikiwemo mifupa, mishipa ya damu, mishipa ya fahamu na ngozi, huku akieleza kuwa bado uchunguzi unaendelea kubaini mambo mengine zaidi kuhusu afya zao.
Katika kipimo cha CT scan ya kifua na tumbo, hiyo ilituonyesha kwamba kuna organ ambazo wanashare kama ini. Ini inaonyesha kwamba wanashirikiana. Alafu pia katika swala la moyo, kwenye moyo kunaonyesha kuna chembe chembe nyingi sana, yani zile chambers. That means kwamba kila mtoto anaweza kuwa na chembe zake.
Rebeka ndiye mama wa watoto hawa na sasa ana umri wa miaka 41. Amejaliwa kuzaa watoto 8, lakini kwa kuzaa watoto hawa mapacha amekuwa na idadi ya watoto 10. Anasema ana matumaini makubwa kwa madaktari juu ya hatma ya watoto hao, na hapa anaeleza namna alivyokuwa akijisikia wakati wa ujauzito wa watoto hao.
Wakanipima, wakaniambia kwamba unaonekana una watoto wawili. Basi nikarudi tena kliniki, wakanihudumia, nikarudi tena nyumbani, nikakaa kujisikia maumivu tena makali sana, nikarudi tena hospitali.
Historia ya watoto hawa haitofautiani sana na watoto Consolata na Maria Mwakikuti. Maria na Consolata nao walizaliwa wakiwa wameungana miaka 27 iliyopita huko mkoani Njombe nchini Tanzania, ambapo hawakufanikiwa kutenganishwa na sasa wanasubiri kujiunga na masomo yao ya chuo kikuu baada ya kufaulu kidato cha 6, taifa likitegemea kutoa mchango wao mkubwa katika malezi yao ya kipekee hapa duniani.
Katika siasa, watafiti wa masuala ya uongozi ya umma barani Afrika wamesema kuwa sera za uongozi katika baadhi ya nchi za Afrika zimekuwa zikichangia katika kuleta migogoro ya kisiasa katika mataifa hayo. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa katika mkutano wa masuala ya uongozi ulioandaliwa na taasisi ya utafiti wa masuala ya umma Afrika PASGR, uliowakutanisha watafiti mbalimbali kutoka vyuo 13 barani Afrika. Na mmoja wa washiriki katika mkutano huo, Dr. Benson Bana, anaeleza namna sera zinavyoleta migogoro katika bara la Afrika.
Nchi za Kiafrika ni tofauti, na mtu anapoangalia nchi za Kiafrika akaziweka kwenye kapu moja si sahihi. Afrika, tuna Afrika iliyotawaliwa na Waingereza tunaita Anglophone. Kuna Afrika ya Wareno, Lusophone. Kuna Afrika ya Ufaransa, Anglophone. Hata ukipenda unaweza ukaona Arabphone. Kwa hiyo si jambo jema kuziweka nchi za Kiafrika kwenye kapu moja. Tunatofautiana tulikotoka, historia yetu na tulioyachukua, tuliojifunza, maarifa tuliyoyapata kule, ambayo inaweza kapelekea kuwa na migogoro tofauti. Kwa hiyo viongozi wetu nao vile vile wana chimbuko lao kutokana na tamaduni hizo. Nchi nyingi utakuta tumejiwekea utaratibu wa kuweka ukomo wa uongozi, hata kama unapendwa kuliko dhahabu, lakini ikifika kipindi fulani tunakwambia pamoja na kupendwa kwako ukapumzike. Sasa nchi nyingine hazijawa na utaratibu wa kikatiba wa namna hiyo. Nchi nyingine zimeuweka, lakini unaona kwamba haujatengamaa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunaobadilishana uzoefu, ni vizuri tukajenga vijana wetu wakaona umuhimu wa kuweka ukomo wa uongozi na kuweka mifumo ambayo itakataa ukiritimba wa mtu kutaka kugangania madarakani. Na haya ndiyo mambo tunayobadilishana uzoefu katika mitaala yetu, katika mambo ya kufundisha na kadhalika, hasa hasa swala la uongozi na utawala.
Wakati ukitafakari kuhusiana na hilo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amepiga marufuku na kusitisha shughuli zote za uendelezaji ama kuuza eneo la Nakarekwa lililopo chini ya serikali ya mtaa wa Nyakasangwe katika wilaya ya Kinondoni. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Na mimi dhamira yangu, nyinyi wananchi ambao nimepewa kazi ya kuwaongoza, mpate viwanja vya kuishi.
DC Hapi ametoa uamuzi huo serikali mara baada ya kufanikisha kusuluhisha mgogoro wa ardhi baina ya wamiliki wa mashamba na wakazi wa eneo hilo, mgogoro ambao ulidumu kwa takriban miaka 13 na kutoa miezi mitatu pekee kwa kampuni ya kupima viwanja kuhakikisha inapima viwanja vya eneo hilo, lengo likiwa ni kuhakikisha wananchi zaidi ya 3,000 wanapatiwa maeneo yao kihalali na kumaliza kabisa ugomvi huo unaosababisha taifa kupata hasara.
Yeyote atakayeonekana anataka kukaidi maagizo haya, toeni taarifa polisi tumshughulikie. Tunataka tusimamishe mauziano. Kama una kiwanja chako usiuze. Kama kuna mtu anataka kuja kununua Nyakasangwe, mwambie huku hatuuzi, ili wataalamu wamalize kwanza upimaji. Hata wale wenzangu na mimi, kama una mifuko na hela yako unataka kununua simenti, uanze mambo ya nini, hebu tusubiri kwanza tumalize kazi hii miezi mitatu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wamiliki wa mashamba wa eneo hilo Bwana Seifu Maungi amesema wamekubaliana kwa kauli moja na wakazi hao kumaliza mgogoro huo.
Na mimi niwatamkie kwa roho njema, kwa nia njema, sisi wenye mashamba hatutaki vita na mtu, tunataka tuishi kwa amani, tukutane, tuzungumze, tujadiliane, tumalize hoja hii. Na mimi na imani Mheshimiwa DC, hoja hii itakwisha kwa muda mfupi.
Naye mwenyekiti wa wananchi waliokuwa wanadai kudhulumiwa ardhi zao wameiomba serikali kusimamia kwa ukaribu upimaji huo ili wote wapate haki zao.
Kwanza ninakuhakikishia Mheshimiwa DC, yale yote tuliyokuwa tunakinzana kule ilikuwa ni kwa sababu ya kutafuta haki ya wananchi. Leo kwa kauli yako umetamka kila mwananchi atapata eneo. Mzee, mgogoro umekwisha.
Mtazamaji, taarifa hiyo inaelekea katika taarifa nyingine ambazo tunazo katika habari zetu kwa siku hii ya leo, na nikushukuru pia kwa kutufanya sisi kuwa nambari moja. Kumbuka kamba haipandi bila mti. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Na sasa tukujuze kupitia Je, Wajua.
Je, wajua?
Takwimu zinaonyesha uwepo wa maambukizi ya virusi vya hepatitis B na C kati ya wachangiaji damu 200,000 kwa mwaka 2016 ni 6% sawa na watu 12,000.
Je, wajua?
Mtazamaji, ungana nami sasa katika habari za biashara na uchumi, ambapo tunaeleza utafiti uliofanywa na taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF umebaini kupungua kwa imani ya wateja kuhusu mfumo wa fedha nchini, hasa baada ya serikali kuondoa amana zake kutoka katika benki za biashara na kuelekeza Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, utafiti huo umebainisha wazi kuwa uamuzi huo hauna athari kubwa kwenye uchumi wa nchi kwani kiasi kilichotolewa ni takriban shilingi bilioni 500, wakati kiasi cha pesa kilichopo kwenye mzunguko wa uchumi ni zaidi ya shilingi trilioni 20. Njonanje Samueli ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa na Bazili Mbakile.
Akizungumzia kuhusu utafiti huo, mkurugenzi wa sera na utafiti wa TPSF Bwana Gilly Terry amesema kwa ujumla uamuzi huo wa serikali una nia nzuri na kwamba kilichoathirika katika mabenki ni kupungua kwa ukubwa wa faida waliokuwa wakiipata na sio hasara kama ambavyo watu wengi wanadhania.
Kitu ambacho pia utafiti wetu umetuonyesha leo ni kwamba benki hazijaacha kukopesha. Kitu ambacho benki imefanya, benki sasa hivi zinakopesha serikali zaidi kuliko kukopesha sekta binafsi. Ndio kitu ambacho tumekiona pia kwenye utafiti wetu kwamba kile kiwango cha benki ambacho kilikuwa kinakwenda kwenye sekta binafsi na kiwango cha fedha za benki kilichokuwa kinaenda kununua hati fungani na nini za serikali, kule kwenye serikali benki imeenda zaidi kwa sababu ni salama kuliko kukopesha sekta binafsi ambako wao wanaona kwamba hawa jamaa wanaenda kujaribu biashara inaweza ikafanikiwe isifanikiwe, lakini kule ambako wameenda wana uhakika kwamba unapoikopesha serikali italipa, kiwango kimeongezeka.
Kwa upande wake, mchumi na mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Profesa Honest Prosper Ngoi amesema kilichofanywa na serikali sio jambo la ajabu, kwani kimekuwa kikifanyika katika nchi nyingi duniani kwa kipindi kirefu, huku akizishauri benki na taasisi za kifedha mara zote kuwa tayari na mabadiliko ya aina hiyo na kuchukulia uamuzi huo wa serikali kuwa ni changamoto ya kuongeza amana kutoka kwa wateja wapya ambao hawajafikiwa na huduma za kifedha.
Pia na mabenki nayo lazima yajue kwamba kwa kutumia lugha hii ya mtikisiko wa uchumi, kama yalikuwa kuna kitu tunaita bubble economy, yani kama wamekuwa katika mazingira ambayo wanategemea fedha za serikali ndio wafanyie biashara. Sasa serikali inapoamua kuleta kusema fedha zangu zirudishe huku, kimsingi nayo yapaswi kulalamika. Kwa hiyo kuna mawili, kuna upande mmoja mabenki yaelewe the rule of the game, yaelewe kwamba hicho tunachoita hiyo kwa hiyo treasury account ni kitu ambacho kiko duniani kote kwa kweli, sio mara ya kwanza, sio serikali ya Tanzania tu imefanya. Kwa hiyo kwamba
Angazia faida ya uwekezaji na ushirikiano, tunaelezwa kuwa kati ya Watanzania 10,000 na 30,000 watapata ajira za muda na za kudumu katika mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Hoima nchini Uganda hadi eneo la Chongoleani jijini Tanga, bomba ambalo jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wake litawekwa siku ya Jumamosi Agasti 5 mwaka huu. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Makamu mwenyekiti na mwanzilishi mwenza wa shirikisho la watoa huduma katika sekta ya nishati na gesi nchini, Bwana Abdul Samad Andul Rahim amesema hayo leo katika mkutano na wanahabari, jukwaa alilolitumia kueleza fursa za kiuchumi zitakazopatikana kwa wanachama wa shirikisho hilo.
ATOGS inaihakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watoa huduma walioko Tanzania wameonesha uwezo na tayari wa kutoa huduma nyingi za kitaalamu na nyinginezo zilizopo katika mnyororo wa ongezeko la thamani zitakazohitajika katika mradi huu.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Dr. Juliana Pallangyo amesema serikali imejipanga kuhakikisha Watanzania wengi wananufaika na mradi huo kupitia sheria ya ushirikishwaji wazawa kwenye miradi mikubwa ya uwekezaji, sheria inayojulikana kama local content.
Uanzishwaji wa ATOGS umekuwa msaada mkubwa sana katika utekelezaji wa sera hiyo, Na kuimarisha ushiriki wa Watanzania katika sekta ya mafuta na gesi asilia.
Katika mkutano huo, sekta binafsi imewakilishwa na mwenyekiti wake Bwana Godfrey Simbeye, ambaye amewataka wale wote watakaopata zabuni kwenye mradi huo kuonesha uaminifu na nidhamu ya kazi ili kujijengea sifa na uwezo kwamba Tanzania ina uwezo wa kutekeleza miradi mikubwa mikubwa kama huo.
Zile kampuni za binafsi ambazo zitafanikiwa kupata tenda, naomba niwaambie hivi, twendeni tukafanye kazi kwa umahiri mkubwa, tufanye kwa utaalamu mkubwa na tufanye kwa maadili, tuzingatie maadili. Mheshimiwa Rais Magufuli amewahi kuniambia mimi kwamba wewe wafanyabiashara wako wengi hawana maadili, hebu waambie wawe na maadili. Ninaomba wale ambao watapata tenda hizi wawe na maadili, wafanye kazi ili tulete heshima ya nchi yetu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Niendelee kushukuru kwa kutufanya kuwa sisi nambari moja na kuchagua EATV na HOTMIX Habari. Sasa tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani.
Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema mpaka sasa kasi ya usajili kwa vilabu imekuwa ya chini sana, ambapo pia amewataka wachezaji kuhakikisha wanakuwa na leseni ambayo itapatikana pale mchezaji atakapokuwa na fomu ya utimamu wa afya, bima ya afya pamoja na mikataba ambayo itasajiliwa na TFF.
Kasi ya usajili kwa njia au mfumo wa mtandao imekuwa ni ya chini sana. Jambo hili linasikitisha kwa sababu lina maamuzi mazito sana ya kikanuni. Maamuzi ya kikanuni ni kwamba kama timu haijasajili angalau wachezaji 18, kanuni inasema wasizidi 30, kama haikufikisha angalau 18 loko, maanake ni kwamba timu hiyo inakuwa imejitangaza wazi na dhahiri shahiri kwamba haitashiriki mashindano husika, iwe ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, iwe ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo kama itatokea hivyo, maanake timu ile itashushwa daraja na kwenda madaraja ya chini kabisa, ama ngazi ya wilaya. Na ili uweze kupata leseni ya klabu, lazima timu iwe na vigezo. Vigezo viko kama vitano hivi. Lazima uwe na uwanja wa nyumbani, lazima uwanja na mazoezi, uwe na uwanja uwe na ofisi yenye watendaji ndani wakiwemo mhasibu professional, lazima uwe na maafisa habari, masoko, halikadhalika CEO au katibu mkuu. Lakini vile vile lazima timu ya vijana, na hizi nilizozitaja ni sifa za klabu kuweza kupata leseni.
Kwingineko, klabu ya Singida United imesema mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka Tanzania Bara Yanga utakaopigwa Agosti 5 badala ya 6 kama ulivyopangwa hapo awali itakuwa ni kipimo kizuri katika kuelekea ligi. Mwanamchezo wetu Fatma Rashidi ametuandalia taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga amesema kocha anaangalia mchezo dhidi ya Yanga kama ni sehemu ya kipimo kikubwa kwa ajili ya kuangalia kikosi chake, ikiwa ni pamoja na kukifanyia zaidi marekebisho kikosi hicho.
Ni kipimo. Unajua hata timu ambazo tumecheza nazo sio timu ndogo. Kwa mfano timu kama Alliance ni klabu kubwa, kwa maana ndo chuo cha mpira kwa hapa nchini. Wachezaji wengi ambao unakuta leo wako Yanga, wengi wako Serengeti Boys, wako under 20 wanatoka Alliance. Tumecheza na Alliance na alionyesha mpira wa hali ya juu sana ambao nadhani hata timu za ligi kuu hawachezi mpira kama ule, ni mpira wa kitabuni kweli kweli, lakini tulifanikiwa kuwafunga mabao mawili na kwa hali ngumu, kwa mazingira magumu sana. Kwa hiyo tunaamini ni kipimo, na kwa sababu pia bado tuna games zingine za nje ambazo tunaenda kucheza, naamini timu hadi kufikia tarehe 26 siku ya kwanza ligi kuu itakuwa imejisuka vibaya mno. Na tunawatangazia kabisa kwamba hiyo ndio siku ambayo wataiona jezi yetu ya nyumbani, rasmi ya Singida United tutaivaa siku hiyo, na hata Young Africa nadhani na wao pia wanaenda kutambulisha jezi yao. Kwa hiyo ni siku ambayo kwanza mashabiki watambua, wanaenda kuona wachezaji wapya wa timu zao ambao ni wachezaji wa viwango.
Wakati huo huo, Sanga amesema kumetokea dharura ndani ya kikosi hicho, ambapo mara baada ya kutangaza kufungwa kwa usajili ndani ya klabu hiyo, kocha ameomba kuongezewa mchezaji mmoja ambaye ataongeza nguvu ndani ya kikosi hicho, ambapo ameshafanya makubaliano na Azam FC na kuweza kumchukua kiungo Mudathiri Yahaya.
Singida United ilishafunga usajili wake wa wachezaji, lakini kwa dharura kuna mchezaji ametokea, kwa maana kwa mahitaji ya kocha ya dharura, kutokana na tumekuwa na tatizo la katikati namba 6. Tuna Kenny Ali, tuna Twafaza Kutinyu, lakini tunaona kwamba hawa wakitokea wamepata majeruhi hatuna mbadala ambaye anaweza kupambana naye. Kwa hiyo hii ni exclusive kwenu kwamba Singida United imeshaingia makubaliano na Azam FC kwamba wamemchukua mchezaji wa katikati ambaye anaitwa Yahaya Mudathiri.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Likunda Materu.
Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari ambazo tumekuletea kwa siku hii ya leo. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Nikukumbushe kuwa akwambiaye kula kitoweo kwa uangalifu anataka ushibe. Jina langu ni Elikunda Materu, na tafadhali tufanye kazi hii tena panapo majaliwa.